Alhamdulillahi alqail, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fid din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Al-aya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa mustafana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, faya ikhwatal mu'minin wa ya hurras al-aqida, usikum kama usi nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii adhim kuwahusieni enyi waja wa Allah, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima haki na wajibu wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Mwenyezi Mungu. Tupo katika zama ambazo kitakachotuvusha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hakuna kitakachomfaa mwanadamu yoyote chochote katika mali isipokuwa ni moyo uliosalimika ambao uliishi katika ulimwengu kwa kuyafanya mazuri ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuwafikishe ucha Mungu wa kweli katika yote mazuri tunayoyafanya, lakini pia athibitishe ucha Mungu wa dhati katika yote mabaya na maovu tunayoyaepuka. Katika Ijumaa nyingine, miongoni mwa Ijumaa za mwanzo mwanzo katika mwaka wetu huu wa Kiislamu wa Hijiria, tumekusanyika kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tukusanyike, lakini ni mkusanyiko ambao ndani yake unatukusanya watu wa aina mbalimbali kwa vyeo, aina ya maisha na ngazi tofauti tofauti katika jamii tulizokuwa nazo, lakini mkusanyiko ambao kutekeleza maagizo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kwamba katika siku kama ya leo pakinadiwa mkaitwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acheni harakati zenu za maisha, wekeni pembeni mihangaiko yenu ya kutafuta riziki, fungeni biashara zenu, fungeni maofisi yenu, fungeni majumba yenu, na mkimbilie katika wito ambao mnaitwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni kheri kwenu ikiwa mnatambua hilo. Ndio mkusanyiko ambao tumekusanyika. Na zamani mikusanyiko kama hii, wale wenye kujua maana ya mkutano anaotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake, ilikuwa ni mikutano ambayo jamii inatarajia baada ya kumaliza mkutano huu kuna ongezeko la mafanikio kwa kila mmoja katika jamii zetu.
Waliokuwa waovu wataendelea kupungua na kubadilika kurudi katika njia ya sawasawa. Waliokuwa katika njia ya sawasawa wataendelea kuthibitisha ule usawasawa wao kwa kuongezeka manufaa na tija ambayo wameyapata katika mkusanyiko kama huu tuliokusanyika leo, kiasi kwamba ilikuwa jamii inaogopeka ndani yake kuna mkusanyiko wa Ijumaa. Inaheshimika jamii hiyo na inathaminika kwa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya kumtaja Allah, lakini ndani ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaenda kuambiana, kukumbushana, kuelekezana yale yote ambayo jamii iliyotengenekewa inapaswa kuyaishi maisha hayo. Lakini hali imekuwa tofauti na maisha ya leo. Umekuwa ni mkusanyiko ambao hauna katika jamii, umekuwa ni mkusanyiko ambao tunakusanyika kwa mazoea, umekuwa ni mkusanyiko ambao wakati mwingine tunakusanyika kwa sababu ya ahadi tulizokuwa nazo na mikutano ama vikao tulivyokuwa navyo baada ya kutoka katika mkusanyiko kama huu. Bali si hivyo tu, wakati mwingine imekuwa ni mkusanyiko ambao mtu anaona ni aibu kuwa Ijumaa pananadiwa katika msikiti watu wakusanyike kumtaja Allah, na yeye akaonekana hayupo katika mkusanyiko kama huu, ilhali anafahamika ni Muislamu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kuwa tumekusanyika watu wa kada mbalimbali, na kwa kule kuwa mkusanyiko huu unatakiwa uwe ni mkusanyiko wenye kuleta faida na matokeo sahihi katika jamii. Niwakumbusheni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura At-Tauba 122, anasema walaula nafara min kulli firqatin taifatun liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Tumekusanyika katika Ijumaa hali ya kuwa ni sehemu ya kusoma. Mkusanyiko huu jua kwamba ni mkusanyiko unaokuja kujifunza kuhusiana na dini yako kwa yale usiyoyajua. Basi una wajibu na una haki ya kuhakikisha kila unapokuja katika Ijumaa kusoma darasa zinazohusiana na maisha yako kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uondoke na athari itakayokwenda kuitengeneza jamii kutoka kabla ya kuja katika mkusanyiko huu. Ukiwa wewe ni mfanyabiashara, hakikisha mazingira yako ya biashara yanapata faida ya ujio wako katika mkusanyiko kama huu. Ukiwa wewe ni mtu wa maskani, hakikisha maskani yako inafaidika na kule kuwa ulikuja katika Ijumaa ukasoma kuhusu dini yako. Ukiwa wewe ni mwanafamilia, hakikisha familia yako pia inafaidika na uwepo wako katika Ijumaa kama ya leo, kwa kuyasoma yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuyaishi nayo katika jamii iliyokuwa salama. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe yale ambayo tunayasoma, tunajifunza katika khutba zetu, yawe ni mambo yenye tija na yenye kusaidia na yenye kutuongoza katika kuitafuta njia ya haki kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijabah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikhwata al-a'izza, usikum marratan ukhra wa usi nafsi bitaqwa Maulana subhanahu wa ta'ala. Ni kwa mara nyingine niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, na tuyathibitishe yale ambayo tunayoyafanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mazuri ama mabaya ambayo tunaepuka kwa kufuata maelekezo na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujio wake katika ulimwengu ulikuwa ni kufanya kazi iliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kazi ambayo aliifanya katika namna zaidi ya moja. Alilingania jamii kurudi katika haki. Kuna wakati alitumia vitendo vilitosha kuifanya jamii irudi katika njia ya sawasawa, na kuna wakati ilimlazimu atumie maneno, na kuna wakati alivinasibisha vyote pamoja ili kuitengeneza jamii iliyokuwa ya sawa. Na ndivyo alivyowalea masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Nikumbushe kisa kimoja tu kwa muda tuliokuwa nao ni mfupi. Ile siku ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba msikitini wakisoma na wakifanya darsa zao, mara akatokea bedui akaingia na akawa anakojoa pembezoni. Masahaba wakataka kumvamia kwa tendo analolifanya halifanani na maeneo analolifanya tendo lile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwazuia mpaka alipomaliza yule bwana, kisha akawaambia mkasafishe. Kitendo kile cha kumzuia sahaba ama kuwazuia masahaba wasimvamie na kumfanyia fujo yule aliyekuwa akichafua yale mazingira, ilikuwa ndiyo sababu iliyompelekea yule bedui kusilimu na kuingia katika dini ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitumia kitendo tu kilimtosha yule bedui kujua kwamba innahu lanabiyun, huyu ni mtume wa kweli. Lakini hata ile siku ambayo mtume anapita sokoni kukagua biashara na bidhaa ambazo jamii inauziwa, akamkuta yule bwana aliyekuwa akiuza mchele unaomeremeta na kung'ara, akimuuliza kuhusiana na biashara yake, ghafla akaingiza mkono wake ndani ya gao la mchele, akagundua kwamba kumbe ule mchele ndani yake uko mchele ulioharibika, una maji. Akamuuliza yule muuzaji, mbona huu umeuficha na nje umeuweka mwingine? Akamwambia, man ghashana falaysa minna. Akamwambia, elewa kwamba hicho unachokifanya hapa ni ghushi, unawaongopea watu. Kwa nini huu wa ndani usingeuweka nje mtu akajua kwamba ninunua mchele ambao una kasoro 1 2 3? Akamuelekeza na kumfundisha kwamba man ghashana falaysa minna, mwenye kufanya ghushi katika maisha ambayo tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo sio katika sisi kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hata ikafika siku moja aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, iyakum waljulusu ala turuqat, aliwaambia tahadharini sana kukaa katika vijiwe pembezoni mwa barabara huko, maskani maskani hizi, tahadharini msikae. Masahaba wakajitetea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakumwambia kwamba hatuna budi isipokuwa ni kukaa katika makazi hayo na makazi yetu katika vijiwe hivyo, tunazungumza stori za hapa na pale, kubadilishana mawazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa kuna ila kukaa ndiyo sehemu sahihi ya kukaa nyinyi katika vijiwe hivyo, basi fa'atu tariqa haqqaha, zipeni njia haki zake. Akafundisha tabia na namna ya kuiishi jamii kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ambayo tulisoma katika khutba ya mwanzo, walaula nafara min kulli firqatin ta'ifa, na litoke kundi katika kila mkusanyiko, kundi la watu kadhaa waende wakaisome dini yao, waliyundhiru idha ra'u, lakini wanaporejea kwa jamii yao waionye jamii yao kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii na hayapendi. Hilo kundi ndio mimi na wewe ambao tupo hapa kwa ajili ya kumtaja Allah. Wewe unatoka katika biashara yako, kile unachokisoma katika mkusanyiko huu kina faida gani unaporejea kwa watu wako kule? Unatoka katika maskani yako unakuja kwa ajili ya ibada, umefuata nini katika mkusanyiko huu? Unapoondoka baada ya swala na kile ambacho umekisikia umejifunza katika mkusanyiko huu kinaleta athari gani kule maskani kwako? Basi hata mwana michezo, mwanasiasa na kila mmoja kwa namna aliyokuwa nayo, unatakiwa ujue kwamba vile unavyokutana navyo katika mkusanyiko kama huu ndiyo maelekezo na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuyaishi maisha haya. Abu Huraira Radhiallahu ta'ala anhu arda anatusimulia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani anatuelekeza kuwa na njia sahihi ya kulingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia yule ambaye amewalingania watu katika uongofu, akawatengeneza jamii ambayo haikuwa katika njia sawasawa, akairudisha katika njia anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao wakaingia katika kuyafanya yale anayoyataka Allah, lakini sababu ni yeye ndio aliwasababisha wakaingia katika njia ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa mtu huyu ujira kama ambavyo anawalipa wale wanayoyafanya mazuri waliosababishwa na yeye, pasina kupungukiwa chochote katika ujira wao. Man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man, yule ambaye amewalingania watu kwenda katika uongofu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anampa ujira mfano wa ujira wa wale ambao wamelifanya lile, pasina kuwapunguzia chochote katika ujira wao. Na ndio hivyo hivyo kinyume chake, mwenye kuwalingania watu katika shari, katika upotevu, madhambi ambayo watakayoyapata hao katika madhambi yao na matendo yao, ndivyo ambavyo na yeye pia atapata madhambi hayo hayo pasina kupungukiwa na yoyote katika jamii yao. Nikumbushe ndugu yangu katika imani, huko ulikotoka umeaga unakwenda katika ibada. Ibada uliyokujia hapa sio tu zile rakaa mbili ambazo tutaziswali baada ya kushuka hapa katika mimbar, bali ni haya ambayo pia tunakumbushana na kuambiwa kila wakati tunapokuja katika mikusanyiko hii. Haya ukiyabeba ukaenda kuishi nayo katika jamii uliyokuwa nayo, jamii ikatengenekewa ikiwa sababu ndio wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ujira mkubwa wao kwa kufanya kwao mazuri, lakini na wewe kuwa ndio sababu ya wao kuyafanya haya mazuri. Lakini haya ukiyachukua kama ni mzaha na ukarudi katika jamii yako, hauna mabadiliko yoyote. Una kazi ya kuhesabu Ijumaa, Ijumaa ya tatu leo, Ijumaa ya nne leo, Ijumaa ya tano, lakini hakuna mabadiliko ya kitabia kwako wewe kuingia katika Ijumaa hizi. Yale mabaya yanayoendelea kule ambayo wao wanaona kwamba mbona fulani anasali lakini habadiliki, manake yanafaa haya, na wewe unaingia katika mkumbo wao na utapata ujira wa madhambi ambayo nao pia wanapata. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hayo. Niwaombe ndugu zangu katika imani, tukija katika mikusanyiko kama hii tuyasome haya na tujijue kwamba sisi ndio wale taifa min kulli firqa, sisi ndio wale ambao tumetoka katika maeneo mbalimbali tuje kusoma dini yetu. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u, na turejee katika jamii zetu tukiwalingania na kuwarudisha katika njia sawa sawa iliyonyoka. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-khalifa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى عز وجل أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.